Ya Miss Tanzania kwa sababu urembo ni heshima. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwamba sasa hivi vitu vingi sana vimezingatiwa kuendelea kutunza utamaduni huo, kwa sababu hata ukiangalia katika category za vitu ambavyo vinaenda kuonekana ni ile category ambayo kule fashion au designing ya mavazi ya ndani au local design kwa ajili ya kudumisha tamaduni zetu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vikubwa sana, lakini ukiangalia this time around Miss Tanzania imekuwa kwenye engo tofauti, ikimaanisha kwamba hata wale mamisi wenyewe wanaambiwa watengeneze kitu kinaitwa project ambacho kinaweza kusaidia jamii. Na hata kwenye category ya Miss World wanachoangalia si urembo tu, wanaangalia je, wewe unafanya nini au utafanya nini kwa society iweze kuisaidia jamii, ili leo wakikuweka pale mbele, wakipata misaada uweze kuwafikia walio wengi wenye uhitaji. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa sana.
Hasa kuhakikisha hiyo Julai 21 wanakuja hapa na wanaondoka salama.
Tumefurahi kwanza kuhosti. Okay. Kwa majina naitwa Jacob Mbuya, ni mkuu wa masoko, uhusiano pamoja na partnership wa The Superdome hapa Masaki. Tumefurahi sana Miss Tanzania kuchagua ukumbi wetu kwa sababu kwa sasa kama unafahamu Dar es Salaam ama Tanzania hakuna ukumbi wa kisasa wenye hadhi ya nyota 7. Sisi tunajiita tuna hadhi ya nyota 7, 7 stars, kwa sababu nyota 5 tumeshapita. Zipo kumbi nyingi sana hapa Tanzania zenye nyota 5. Kwa hiyo sisi ni ukumbi pekee wenye nyota 7 Tanzania, ambao ukumbi una kila kitu. Ukumbi unaingia ndani una vile vitu vyote, ni MC tu na DJ ndo anaweza kuingia. Kwa hiyo tumefurahi sana kuhosti shindano hili la Miss Tanzania. Tunafahamu ukubwa wa mashindano haya. Ni mashindano ya kihistoria, yameanza tangu enzi hizo za kina miaka hiyo nyuma huko, tunakumbuka kina Saida Kesi, kina nani, walikuwa walimbwende. Sisi tunakuwa tunaona haya mashindano ya ulimbwende, lakini sasa hivi tunakuwa na sisi tupo katika utu uzima, katika age fulani hivi ya kuwa na familia zetu, tunashuhudia wenyewe tukiwa makazini, tukiwa katika. Kwa hiyo kuwa katika historia pia ya mashindano kama haya pia ni jambo la kushukuru Mungu. Pia niwakaribishe sana Watanzania wote, ukumbi wetu sisi una accommodate shughuli yoyote, niwakaribishe. Hatuna gharama kubwa sana, gharama zetu ni za kawaida sana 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 sana. Kwa hiyo niwakaribishe na nyie pia wanahabari, mnafanya kazi nzuri sana ya kuutangaza ukumbi wetu wa The Superdome. Niwaambie tu kwamba kwa mwaka huu tunatarajia pia kufanya tukio kubwa sana tarehe 29 ya mwezi wa 7, ambapo nyie wenyewe mnatamani pia kuwepo na kuwa miongoni mwa historia hii. Asanteni sana.